Junior, wakati utakuwa mkubwa ungetaka kuwa nani? Junior, nakuuliza, wakati utakuwa mkubwa kama mimi, ungependa kuwa nini? Junior.
Sasa sielewi swali yako.
Na nini?
Ati umeniuliza wakati naenda kuwa mkubwa kama wewe?
Eh. Unacheka nini? Sipendangi madharau. Nimeenda kazi.
Maswali zingine ni ngumu. Hata kama ni wewe ungesema nini?
Okay.
Na bado yanko. Ukianzania hizo ndevu unaweza pata kazi mzuri sana. Ilikuwa tu idea.
Unajua mwanaume bila ndevu huyo si mwanaume. Hizi ndevu zinawafanya natambulikana, wananiheshimu kama mwanaume,
Mwanaume,
si ndio? Mwanaume kamili aliye man.
nikiwa mdogo nilikuwa nafikiria kukuwa mwanaume ni kukuwa na pesa.
Ai, hapana, kudanganya hivyo. Kukuwa mwanaume ni kukuwa na ndevu. Unaona hizi mandevu, unakuwa na ndevu mzuri kama hizi.
Wanaume wengine wakijiringa na gari, wanajiringa tu na ndevu. Kama ndevu ndio inafanya kuwa mwanaume, heri kuwa mwanaume.
Okay.
Kijana, kuna kiburi.
Na baadhi yanko, kuwa na ndevu bila pesa ni aina ingine ya nyasi.
Okay.
Nikanasema ukweli. Si tafadhali ningepea yako pesa, ningepea yako pesa ninyoe ndevu.
Junior, nataka nikuambie kitu. Mtu akikuja kuniulizia hapa sema si yuko sawa? Niko ndani. Mtu akikuja kuuliza useme si yuko sawa? Sawa sawa.
Junior, mambo.
Poa.
Wapi anko?
Hayuko.
Ya yuko. Si alikuwa ameniambia ako.
Hayuko.
Uko sure hayuko?
Si nimekwambia hayuko.
Si ameniambia sahi sahi ako kwa nyumba.
Si mimi ndo najua. Kwani ni anko yako ama ni anko yangu?
Junior, ni nini? Mbona unaambia mgeni si yuko?
Anko sulsaba mtu akikuja namwambia huyuko.
Junior, vitu zingine ni ya kutumia akili. Vitu mzuri kama hiyo ni ya kusema si yuko na niko. Niko. Wewe, hii tabia yako.
Ai, kitu mzuri? Kwani kuna kitu mbaya? Ai, anko ananichanganya.
Nakuuliza, Toto, aniko yako ako wapi?
Wewe ni mtu mzuri ama kitu mbaya?
Nakuuliza, aniko yako ako wapi? Mimi ni kitu mzuri. Kwa nini unione mimi mzuri? Na tena sikuwa nimekuja hapa kunini? Ujue kama mimi ni mzuri.
Ako huko kwa nyumba. Anko, kuna mgeni hapa.
Yes. Mgeni?
Kuja hapa, kuja, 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 kuja.
Deni yangu iko wapi? Deni yangu iko wapi? Nipatie deni yangu.
Ongea pole pole.
Tulikuwa tumesema leo.
Ongea pole pole. Niko na ongea pole pole.
Kama ungekuwa unajua uko na mgeni, ungelipa deni yangu.
Deni yako nitakupatia ndugu yangu. Nitakupatia ni ile saizi sijapata.
Mimi si ndugu yako, mimi ni nini? Nilikukopesha pesa yangu iko wapi?
Nitakupatia saizi sina, sijapewa pesa.
Na si ulete pesa yangu, mimi nataka pesa.
Nitakupea, sina sahi.
Pesa.
Fanya hivi. Kesho nitakutumia kesho. Kesho ndo naenda kupata pesa.
Ati?
Babe, what's going on?
Nitalipwa. Huyu nilikuwa ni rafiki yangu huyu.
Si rafiki, pesa yangu. Deni. Deni.
Huyu unaona huyu ni rafiki yangu, tunafanya kazi na yeye pamoja.
Hey.
Wapi?
Mbona nasikia akisema deni?
Oh, deni ni ile nilimsaidia
Ni deni.
ndugu yangu, ndakupatia pesa yako, nilikuwa na deni yake.
Babe.
Deni ni kawaida. Kwani deni ni kitu mbaya?
Yaani ulitumia pesa yote na mimi, sasa uko na deni.
Kwani nilifanya makosa? Nilifanya makosa.
Si ungelipa deni kwanza?
Unakuja kufurahisha.
Sasa ndugu yangu, ona unaharibu maneno.
Unakuja kufurahisha mrembo badala unilipe deni yangu.
Unaharibu maneno. Sasa si ungengoje kidogo.
Umekula pesa ngapi wewe na wewe?
Ona unaenda, usiende.
Wewe hivi nilipe deni yangu. Wewe nilipe deni yangu.
Ndugu yangu, ndakupatia pesa yako. Sasa una vitu unafanya.
Aje.
Mbona una ndakupea kesho pesa yako.
Tuma, tuma.
Ndakupatia kesho.
Tuma, mimi nataka saa hizi.
Ndakupea kesho, nipe namba yako ndakutumia.
Hata namba yangu hauna, saa hizi hauna. Ukikopa ulikopa na nini?
Ndakupea pesa yako kesho, kuja kesho. Ndakupatia pesa yako.
Okay.
Ndakupea pesa yako kesho tafadhali.
Kesho nikuje nikute hakuna. Huyu ndiye nitabeba.
Ndakupea kesho pesa yako. Sawa sawa ndugu yangu, nimekuelewa.
Nimekuambia hivyo, acha nikuje kesho nikute hakuna.
Sawa sawa.
Na sasa nimekuacha ni ama utoe kiatu.
Kesho. Hapana, kesho kesho. Nilikuambia aje Junior? Hmm? Mbona umesema niko na si yuko? Mbona umemwambia niko? Sasa unaona shida unaleta. Hmm? Wewe cheka tu, utalala njaa leo. Mbona unaleta shida hapa?
Anko unanichanganya. Ulisema kitu mzuri kikuja nasema.
Sasa ukiona hiyo ni kitu mzuri. Hiyo ni kitu mzuri. Hmm? Huwezi tumia akili yako. Ah.
Anko ulipe deni, mimi sitaki kubebwa.
Jaribu kumfikia.
I will love you tomorrow. Even in death, I will still love you.
Umeshindwa hapo sasa, niko nataka kukufa.
Nataka kujua mapenzi yangu ilikuwaga kamini.
Twende.
Nikiwa uhai na hata nikiwa kwa walio wafu, nitaishi
Nikupe.
Kufa.
kukupenda, nitakaa nikikupenda na nitaendelea kukupenda.
Tena kufa kabisa, twende.
Kwa hili kipenzi changu cha moyo. I will always love you. I love you and I will always love
Cut.
Ando wale, ando wale.
Eh?
Ando wale, huyu jamaa ameunga.
Gani?
Ameunga, huyu ni mtu wa gym.
Yaani anajimasu.
Ako na muscles.
Okay.
Yaani ukiona kifua yake utatoroka.
Okay. Sasa mimi nitampataje ule yule demu yangu ule? Wewe usi worry, don't worry. Uko na military. Tulia, tulia. Tulia nikuonyeshe. Sawa?
Kuna nguo tena tuendi.
Ah, nimesema sio umesema yuna vijimasu. Eh?
Eh.
Ah, wewe tulia tu. Yule jamaa aende alafu tutamwendea, sawa?
Ah.
Tulia. Akiondoka uniambie, sawa?
Sawa.
Yes.
A few moments later.
Amka. Amka. Amka ndo wale.
Junior.
Eh?
Yaani kale Kamtu ka gym.
Anko, sikumaanisha mtu wa kuinua chuma. Huyu ni mtu wa gym wa kuosha gym.
Okay. Yaani ukanifanya nilale au masaa yote hapa.
Ni uoga yako ndio imefanya ukalala hiyo saa yote hapa.
Wewe mtoto huna adabu. Mbona unakuja kunichezea chezea penye niko? Hauna adabu, uko na akili kweli?
Pole.
Pole vitu gani? Unafaa uende uchezee penye watoto wenzako wako.
Pole anko. Pole.
Tumia akili, unafikiri miaka yangu ni kidogo kama ya watoto wenzako? Miaka yangu ni mzito, toka uende ucheze huko.
A few moments later.
Junior.
Daddy, kuna mtu pale amekutusi wewe ni mjinga.
Nani?
Mtu pale amekutusi wewe ni mjinga.
Akanitusi mimi?
Wewe.
Akasema mimi ni mjinga?
Amesema wewe ni mjinga.
Junior, hebu toa hii toto yako na huko. Mtu anaweza kuja aje niambie mimi ni mjinga na anijui? Toka hapa.
Ni ukweli, amesema wewe ni mjinga.
Uko sure? Uko sure na kenye unasema?
Eh.
Amesema aje?
Amesema wewe ni mjinga na usimfanyia kitu.
Yaani mtu anakaa tu hivi ananitusi na akili yake zote.
Eh.
Twende nionyeshe nani. Hata mkono. Twende.
Okay.
Twende.
They smoke igbo.
Junior, nani? Ni huyu.
Eh, ni huyu.
Habari yako?
Nzuri, nzuri.
Junior, simama hapa. Kwa nini unasema mimi ni mjinga? Nakuuliza kwa nini unasema mimi ni mjinga?
Mimi sijakutusi, sijakutusi.
Junior. Kuja hapa. Ati amesema aje?
Amesema wewe ni mjinga na huwezi mfanyia.
Si niliwa uliniuma.
Sikiza hapa.
Uliniuma.
Mimi nakuongelesha. Ati mimi ni mjinga?
Pole boss, mimi sijakutusi boss.
Nakujua mimi?
Hapana.
Hebu nisikize vizuri. Mimi si wa rika yako, unasikia?
Sawa.
Na mimi huwezi nipata pale unakuja kusema sema sina akili, unasikia?
Sawa sawa boss, nisamehe.
Nikiwahi sikia kile nitakufanyia, hutaamini na utoke hapa. Stupid. Toka hapa. Nonsense. Mtu anatusi aje babako? Next time mtu akinitusi kuja uniambie. Nonsense. Na ukicheza na watu wa rika yako huko ukuje kuniambia mnatusiana hapa, ukuje niambie. Naenda kuchapia pamoja na yeye. Unasikia?
Sasa dadi, kuna mgeni anakuja leo. Sawa? Na huyo mgeni akikuja ni yeye atakuwa dadi. Nataka uanze kumuita dadi. Sawa?
Ai, lakini si niko na baba yangu.
Tusibishane. Na please Junior, si nimekufunza tabia nzuri? Usiniaibishe. You need to behave. Sawa sawa? Magazi ya nani? Hey, takugonga hapo upasuke hiyo kichwa yako. Huyo baba yako mwenye unashinda ukiimba hapo unamwonanga hapa? Shh, hata huyo amefika. Sawa, muite dadi. Sawa. Changamka, changamka. Karibu. Oh, welcome. Karibu sana.
We, si hizo stairs ni mingi wewe.
Nakwambia.
Oh, Mr.
Karibu kiti.
Junior. Hi. Uko poa?
Hi.
Uko fine.
Mtoto wako hapa lazima tucheze chini. Sawa sawa, have a seat.
Huyu ndio ulikuwa unasema nimuite daddy.
Si hata ungoje mgeni akae chini Junior.
Huyu ndio ulikuwa unasema nimuite daddy.
Oh, it's like Mlikuwa mnaniongelea ama?
Yeah, we were in the middle of a conversation. Nilikuwa namprepare. Unajua ni vizuri kuprepare mtoto ati utamletea baba mwingine.
Oh.
So I was telling him that kutakuwa na daddy mgeni kwa nyumba.
Oh, Junior.
Yaani una ulikuwa unasema nimuite daddy?
Junior ni yeye.
Na niko na baba yangu.
Junior, Junior, Junior. Hebu behave ama tukosane na wewe. So how was your trip?
Oh, safari imekuwa fine. Ni jam jam tu kiasi, alafu unajua story na mabiashara biashara tu.
Yeah, naelewa.
Uko na bibi?
Sina bibi sahi.
Na uko na mtoto?
Bado.
Tumesema uko na miaka ngapi?
Junior, hizo ni maswali gani unauliza sasa?
We gojea.
Oh, niko na 21.
21 na mamangu ako na 30. Hata huwezi sikia aibu. Mam, hata hujui kuchagua. So ungeniambia tu nikuchagulie.
Wewe nyamaza sasa. Umevuka mipaka Junior, nitakuchapa. Haya unaniongelesha aje?
Okay.
Unaniongelesha aje?
Sasa kukwambia ukweli ndio inafanya ukasirike.
Ukweli gani? Wewe, wewe. Mwana.
Na wewe, uone hatukutaki hapa.
Junior.
So, enda.
Junior, hii mambo ni ya watu wakubwa. Sawa.
Enda.
So tupee time mimi na mama yako. Sawa. Alafu kila kitu itakuwa poa.
Oh!
Okay.
Babangu ndo analipanga rent. Kama mnataka kuongea, enda mkaongelea huko nje.
Yaani Junior umeamua mimi sitaoleka. Wewe na baba yako mumepanga mimi sasa sitaoleka, si ndio? Tutaangaliana na wewe. Tutaangaliana na wewe.
Wacha mimi niishie.
Bye, mkusindikishe. Turus. Bye bye.
Junior. Mtu usikie
Kwani huyu ni mtoto na yeye ni mkubwa kumliko?
I want us to have a child together.
Mkiwa na nani?
Mimi na wewe.
Over my dead body. Let me tell you. Hata kwa madawa nakwambia siwezi.
Kunipea mbegu tu ndio unakataa? Mbegu ya kwanza ulinipea tukapanda, saa hii ya pili ndio inakulemea.
Shame on you. Hiyo ndio tunafikiria kwa akili yako.
Kaa hapa, nataka mbegu saa hii. Lazima nipate mtoto msichana.
Majirani! Majirani!
Nini?
Nini nafanyika?
Majirani.
Yes.
Nani amenyamba?
Anachoma. Yaani wewe umenyamba.
Hiyo ndio yote.
Hiyo ndio yote nimekimbia.
Karibu nivunjike mguu.
Nani amenyamba? Ni wewe.
Okay.
Uncle.
Umefanya homework?
Gani hiyo?
Kwani teacher yako wapi homework?
Alinipea lakini sikuchukua.
Mbona?
Alikuwa amenikuta nimelala. Akaniambia, Junior, shuleni si pahali pa kulala, ni pahali pa kusoma.
Ukweli?
Kufika baadaye
Come and look at this.
akanipea homework. Nikamwambia teacher, home si pahali pa kusoma, Ni pahali pa kulala.
Wewe Junior utasoma kweli?
Nitasoma shuleni lakini sio nyumbani.
Guy.
Okay.
Thank you for watching this video. Na kama huja subscribe, unagoja subscribe, comment, like and share.
It is well.
It is well.
It is well.
It is well with my soul. It is well. It is well. It is well with my soul.
Yaani sasa huyu jamaa amekufa na deni yangu juu. Sana hatanilipa. Mimi nitabeba dogi yake.
Huyu pasta naye anahubiri sana bwana. Ah, wewe angalia mambo na jikoni. Ai. Siwezi simama hivyo sana.
Sasa huyu mwenda zake alikuwa rafiki yangu. Sasa si huyu bibi yake ni mimi na yeye. Haizi acha kama safi hivi alafu kapotelee hivyo.
Watu wametoa sadaka kweli? Ah. Hapana.
Aki baba, nitakumiss. Nilikuwa nakupenda sana.
What will I do without you, my love? I will miss you. Nani atanisaidia kulea watoto wangu na wewe?
Daddy, acha tumetuacha tu tuteseke. Nilikuwa nakupenda sana. Nitakumiss.
Sasa brother yangu umeniacha tu peke yangu. Tutakutana tu huko mbinguni.
Hii jamaa alikuwa na pesa kwa M-Pesa. Hiyo pesa itaenda wapi? Bibi yake anajua kweli? Sinaweza pata hiyo sim card kweli ya M-Pesa na nipate hiyo pin.
My workmate, will miss you so much in work. You are very hardworking.
Sasa huyu anakufa saa hii na mtoto mwenye tumezaa na yeye, nani atakuwa ananisaidia kulea? Na hii familia yake nikiiona hawakai watu wa kunisaidia, na nikinyamaza sioni kama nitapata usaidizi. Nifanyaje? Anyway, nataka nilete uvurugo hapa, lazima niwavuruge.
Thank you for watching this video. Na kama huja subscribe, unagoja subscribe, comment, like and share. Uncle, nimepatana na mtu kipofu akaniambia ati ameona life yangu itakuwa poa.
Oh, look at this.
Sasa mimi nashindwa, aliona na nini na kukuwa na macho?
Maybe alinusa tu. Maybe alinusa tu hiyo.
Mtu ananusa na mapua si macho.
Ah, whatever, whatever. Wacha nichukue simu yangu narudi. Junior, Junior. Junior.
Eh?
Umeona simu yangu? Pale kwa kabati nimetafuta sijaona.
Smile penye iko. Tulisema mtu huwa anaona na mapua.
Okay.
Hey!
Son, can you do me a favor?
Yes, Daddy.
Call me a taxi at noon, okay?
Okay, Daddy.
Thank you so much. Let me sleep a bit. I'm so tired, okay?
Okay.
All right.
Taxi. Taxi.
It's already here.
What? Taxi.
Taxi?
No, you said I call you taxi. At noon.
Wait, you're calling me taxi?
But you said I call you taxi.
Huh. Stupid boy. I meant you call me a taxi at noon. Don't call me taxi. What time is it? I'm getting late.
I'm sorry, Papa.
Junior, this is the time you're coming back.
Yes?
This is the time I sent you. Did you go to the fact that this milk from Japan?
No, Daddy.
Where are you? Why did you come late? The shop is just around. Why did you come late?
An old man was looking for his 1,000 shillings. He lost at the shop.
I just hope you helped him. Because that is the godly thing to do.
No, no, Daddy. I was stepping on it.
You're supposed to help him find the money. That's not the right thing to do. Get the money back. What kind of this nonsense is this? I thought he was a good boy. Junior, kutoka ile time yenye nilikutuma sasa ndio unarudi.
Yeah.
Kwani umeenda maziwa Japan?
Hapana, Daddy.
Na kwani umekaa hivyo na duka iko tu hapa?
Kuna mzee mwenye alikuwa anatafuta 1,000. Alikuwa ametupa hapo kwa duka.
I just hope ulimsaidia. As a Christian, Mungu anapendanga watu wanasaidiana. Si ulimsaidia?
Hapana, Daddy. Nilikuwa naikanyaga.
Junior, tabia gani hiyo? Hiyo tabia gani? Nani amekufunza hiyo maneno? As a Christian unafaa umsaidie kutafuta hiyo pesa na unazikanyanga. Hebu chukua hiyo pesa uende umrudishie haraka sana.
But Daddy, sina hiyo pesa. Nilikuja nikicheza chezanga ikapotea.
Haya. Enda basi ujitayarishe uende hell. Utaenda hell wewe. Jitayarishe. Enda ujitayarishe ukaende hell. Toka hapa. Toka hapa. Unakaa vizuri hapo ni kama unafanya kitu mzuri. Stupid boy. Mtu mjinga tu. As a Christian anafaa arudishe hizo pesa. Si kunyanga pesa. Sasa Mungu nani zinapotea? Kama amenidanganya.
You can't stay settled. Good morning.
Good morning, teacher.
Good morning once again.
Good morning,
Good morning, teacher.
Why are you not standing? Sit down. Today our topic is on mathematics. My class is a mathematics class, okay? And we are going to find the missing What are we finding?
numbers. Missing numbers.
Okay, so number 1. 2 plus dash equals to 6. Who is going to give me an answer? Yes?
4.
So this is 4. Right number 4. Okay, we go to the next one. Dash plus 4 equals to 5. I think this is so simple. Yes?
1.
Yes, clap for her. 7 plus 1. Sha, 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 sha. Sha. Come on, give me an answer very fast. Sha. This one is very simple. Can you all raise your hands up? Yes, darling. At least you didn't have to use your fingers. 8. 8. So this one goes to my favorite student, Junior. Dash plus 2 equals to 6. Find me the missing number. Junior, what are you looking for?
I'm looking for the missing number.
I told you to be paying attention in my class. The last time we had this class, I told you to be paying attention, or else you will step out of my class. What is the missing number? Yes? Come in, come in, sir. Come in.
Nilikuwa natafuta mwalimu ya huyu mtoto ni wewe.
Yes, it is me. How may I help you?
Sasa nimekuja, alikuwa ameniambia ulikuwa umesema ati lazima alipie attention. Sasa nilikuwa nimekuja unipe bili ya shule nilipe.
I told you tutalipa your attention.
Ama unadhani sisi hatuna pesa?
Sikumaanisha alipie attention. Nilimaanisha mtoto awe makini darasani.
Oh.
Kama sasa hivi nimemwambia atafute missing number.
Oh, umetafuta? Uliacha wapi missing number? Kwa missing number? Unajua mwalimu, acha nikwambie kitu moja. Kwetu sisi tunakuwa kama genius. Kuka yangu alikuwa genius. Kuka yangu alikuwa genius. Yaani watu wetu sisi wote tunakuwa hata mimi mwenyewe ni genius. Na ndio kwa maana unaona mtoto anasoma na watu wakubwa wakubwa wenye wako na ndevu. Huyu mtoto ni very genius. Junior, iko wapi missing number? Wewe, iko wapi missing number? Ha? Unajua huyu ako na tabia ya kutupa tupa vitu. Tunambaiaga handkerchief kila wiki. Iko wapi missing number? Nimekuambia usipopata missing number wewe, hata wewe unanijua vizuri. Nitakushikashika hivi. Iko wapi missing number?
Iko Japan.
Kama hungesema ukweli, ungekutandika sana. Sikia venye iko. Kwani umeanza uzungu tena? Oh, ulikuwa unawafunza?
Hiyo ndio tulikuwa tunatafuta.
Gani hiyo? Ako kwa box. Unatafuta nini? Missing number. Ah, mwalimu.
Nafikiria umesema wewe ni genius. Ukimaanisha wewe ni genius nafikiria uta.
Mwalimu, mimi ni genius. Sasa mwalimu, wewe nimeona wewe ndio uko na shida. Wewe ndio unabeba hao wanafunzi vibaya. Unaweza kosaje kuandika namba hapo unaambiwa watafute? Eh? Junior, si mwalimu ni hajaandika pale? Eh. Unakosaje kuandika kitu hapo unaambia wanafunzi watafute, watatoa wapi?
Junior.
Waandikie namba hapo.
Junior. Junior plus your uncle. Get out of my class.
Tumia Kiswahili mwalimu, hiyo Kizungu ni ngumu.
Get out of my class. What are you waving at?
Na mwalimu wenu ni mali safi, sawa.
The class is over.
Asanteni kwa kuja. Now I think we can start our meeting. Junior,
Nenda ukacheze.
Mom, ngoja nikule kwanza, niko njaa.
Junior, bad manners. Enda ucheze.
Mom, si nimekwambia niko njaa.
Mama Junior, unaweza mwacha kule kwanza.
Okay, on that note, we can all take our meal as we can continue with our meeting.
Mom, chakula iko na mende.
Junior, bad manners.
Ndio hii hapa.
Sorry about that. Hakunanga mende huku kwetu. Junior.
Uongo! Mende zimejaa huku jikoni. Juzi mama Kevo alikuja, mende kaanguka kwa chai. Hata ukampatia hivyo.
I'm really sorry about that.
Usiniserve kwanza. In fact, I don't take meat.
Hakunanga mende huku kwetu. It's just an inconvenience ya mtoto.
Chakula iko na mende.
Itabidi unipe tu maji.
Mimi hata nimeshiba. In fact nilikuwa nimekula.
Mom, acha kudanganya wageni. Unataka tumakosa tudogo hivi tufanye ukose kwenda heaven.
Will you keep quiet? Ai mama Junior, sasa hizi ni aibu gani? Jirani yangu juzi alikuwa na mende kwake, amepigiwa na kuna watu wanaitwa Rentokil. Hata nikikuja hivi ni kama niliona gari yao mahali hapa kwenu.
I think you need them.
Ah, wow. Zinaisha?
Zinaisha kabisa. Naona niende niwaangalie kama nitawapata hapa chini.
Kama utakaa unaweza enda tu.
Harakisha juu ya miti.
Acha niangalie.
Harakisha.
2 minutes.
Lakini Mama Junior.
A few moments later.
Mama Junior, ndio mimi niko.
Karibu.
Asante. Habari zenu?
Nzuri.
Naitwa Festus kutoka Rentokil.
Karibu sana. Pole tumekusumbua. Hapa kwangu niko na tatizo ya mende, sijui kama mnaweza nisaidia kuitatua.
Hilo kwa Rentokil utakuwa umesaidika. Sisi ndio tunafanya hiyo kazi.
Na nikuulize, hizi services zenu mnafanyanga mpaka kwa maofisi? Kwa sababu kwanza kwangu mimi niko na shida ya mende.
Yes, offices we do and other businesses, hospitals, schools, supermarkets and many more.
I'll contact you guys.
Kwangu mmesumbuliwa tu na weevils, rats na termites. Mnaweza maliza hizo vitu?
That we do fumigations for the weevils. Panya tunaweka dawa ya panya inakuwa sawa.
Alafu na hizi vitu mtu anakanga kwa kiti zinamkula.
Oh, bed bugs. Rentokil will get you sorted. We are the experts in pest control.
Na zinaisha
kabisa.
Hata uko na kunguni. Na nasikianga bei zenu ziko juu, mnafanyanga watu wa Karen, Runda.
Hiyo si kweli. Tunafanya kila mtu Karen, Runda, Utawala, kila mahali. And whatever you pay, you are paying for quality.
Mimi niko na swali.
Nauliza.
Ni mnaweza maliza minyoo kwa tumbo?
Nimeshukuru sana. Kwanza tunaanza na hapa kwangu.
Sawa, hiyo ni sawa kabisa.
Sikuwa najua mnaweza tupatia services kama hiyo. Kwanza leo mendo zimeniaibisha. Wageni wangu samahani. Sawa.
Mom, ni promise kitu moja. Wageni wakienda utanichapa juu nakusaidia.
Sawa, sitakuchapa.
Sijakwambia mwenzangu.
Uko na mapya?
Niko na mapya mwenzangu. Nilikuwa naenda soko, nikutana polisi mwingine hapo.
Polisi tena?
Akaniomba namba. Anataka mimi niende kwake.
Uende kwake? Alafu?
Sina tumia fare.
Socha tume tukule.
Mwenzako mimi naogopa.
Unaogopa nini?
Ai. Nikipigwa risasi.
Hawezi, soja tu hivi. Wangapi wamekula?
Mimi hapana.
Wewe tumia fare tukule.
Guy.
Ona huyu.
Time yenye nitapigwa risasi utakuwa.
Upigwe, unamjua vipi, anakujua vipi?
Mimi mwenzako naogopa.
Unaogopa nini?
Ingekuwa mtu mwingine hivi ningekula, lakini huyu hapana.
Hapana, hakuna kitu unaweza fanya. Wewe tumia fare, mwambie unaenda. Tumia fare tukule. Oh, usi disappoint. Tutakula lini?
Kai, mimi naogopa, naogopa sana.
Unaogopa nini?
Gehe.
Sasa nini nakuogopa hapo? Anakujua vipi? Hivi tu kuonana mara moja.
Kai. No, mimi naogopa kabisa.
Bwana wewe.
Kai, hata ndio huyo anapiga.
Chukua simu wewe.
Nimwambie.
Si mwambie tu umefea, ona huyu.
Hello babe. Mambo. Okay, tuma tu fare. Yani, tuma tu fare nakuja. Sawa.
Acha tu. Wanajifanyanga aje mapolisi hapa tunakula mpaka yao.
Hiki. Akinioni
Ah, unaogopa nini?
ndio hiki.
Ametuma 5,000 jamani.
5,000 jamani.
Ah!
Tufanyaje?
Fanya hivi. Si mimi nimekupa idea utumie. Nitumie nusu.
Ngoja, ngoja, ngoja kwanza tuzime simu.
Ah, uzime kama hujanitumia. Unazima ukinitumia.
Ngoja simu, ngoja kwanza nizime kwanza.
Hapana, dadangu, hapa wanizingua.
Ngoja. Yeah.
Nitumie nusu kisha uzime simu.
Ngoja. Yeah, nitakutumia simu. Leo wacha nizime tu simu. Unajua akipiga saa hii, nusu nizime.
Haya, basi zima, zima, zima basi. Haya, mambo sasa iko shwari.
Uko sawa. Sasa kinaenda kupiga na kinanipata off.
Anapiga nini? Umezima?
Ah, nizime.
Ndio mzuri.
Auntie, usikubali kudanganywa ukule ya polisi.
We kwani na umetoka wapi?
Na nimeenda.
Okay.
Na leo ni kubaya. Yaani matamu inafanya serikali mjinga bwana. Inakula pesa yangu. Aki natamani kuja hapa nishike ni ilale ndani. Na hata leo sijaokota kitu na amekula kitu yangu. Ana sio uchungu sana. Nikipatana hiyo temu.
Auntie, tukula ya polisi.
Nikula wapi?
Nibaie chips kuku na soda.
Kwenda huko nikununulie nini? Natoa wapi pesa?
Leo lazima nikule chips kuku na soda.
Na nikwambie leo sikununulie.
Lazima nikule, sawa?
Kwenda huko, toka hapa. Toka, toka. Toka. Kwenda. Kaona. Nitoa wapi pesa?
Yaani anakula pesa yangu.
Habari ya afande.
Habari serikali unataka kujulia nini kijana?
Kwa nini uko na stress?
Kijana sasa unaona unaweza saidia serikali?
Naweza kusaidia?
Sasa utanisaidiaje bwana kijana?
Najua anti mwenye alikula afya yako.
Oh, kijana unamjua si uniambie?
Kwanza nibaie chips kuku na soda. Nitakuletea huyo anti saa hii hapa.
Kijana unajifanya mjanja.
Hapana.
Unajua kijana ukijaribu kucheza na serikali nitakutrace kila mahali mahali naenda hata uingie shimo gani nasikia bwana kijana. Hiyo si kitu kubwa.
Nitakuletea tu saa hii saa hii.
Kijana unajua ni mali ya serikali. Jaribu ukimbie uone.
Nakuletea saa hii saa hii, usitoke hapa.
Sawa kijana, kimbia na kungoja hapa.
Anti, kuna pasta mwenye amekuita saa hii saa hii. Amesema kuna ndoto yako mzuri sana.
Ako wapi?
Ako pale.
Oh, ni pasta.
Kuja twende.
Yaani matamu inakula mali ya serikali. Leo ikuja huku naikamata.
Habari ya pande.
Hapo hapana, poa sana bwana kijana.
Ando mtu alikula afya yako.
Apata mwebu kucha huku. Kijana enda nyumbani.
Naona nafanya kazi kuliko polisi. Utavutwa kazi, mimi nipewe kazi.
Na inakaa hii kijana inafanya kazi vizuri na fanya kazi vizuri kushinda serikali. Naona umebeba kushinda bajeti ya serikali bwana. Nakaa leo ndalala ndani vizuri sana.
Ucha huku hii nilale ndani leo.
Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda.
Ni nini inanuka vizuri hivyo? Ni kama inatokea kwa landlord. Lazima nikule hizo chakula. Sasa nitafanya nini? Ama nichome nyumba atoke, nalenga kule hizo chakula. Pia mimi nitachomeka. Nimepata idea. Nede landlord.
Poa. Kwani unanisumbua lunch time? Nikusaidia aje?
Si yangu ako na pesa yako ya miezi 3.
Yeah, kuna pesa yangu ya 3 months. Na in fact, huko mtahama nimewapatia warning.
Ameniambia nikwambie uende.
Hakuna pesa. Sahi hakuna pesa. Haya, sawa, acha nijitaje.
Kuja, ataenda kukunywa.
Sawa. Sawa, acha ni.
Kinara Kigogo mwenye maploti.
Wekelea pesa zangu hapa.
Si nilikwambia hiyo pesa sijapata.
Si yule kijana wako amekuja akaniambia uko na pesa.
Kijana mgani? Hata mimi hapa ndani nimekula tu story, sijaona chakula 2 months.
Yesu! Acha kunichezea. Unajua nitaongeza kufuli kwa hii mlango.
Mwenye maploti tuonge tu vizuri. Hata sijakula, ni tunapiga tu story.
Kijana, acha kunichezea.
Mkubwa, sijapata bado.
Weka pesa hapa.
Sijapata bado. Nilisema nikipata nitakukujia huko tu.
Hapo acha kunichezea.
Nipe mwezi mmoja tu, hii mwezi peke yake.
Si huyo mtoto amekuja akaniambia ati uko na pesa unataka kwenda kukunywa.
Mtoto guy. Huyu mtoto na venye tunalala hapa njaa hata.
Kwanza ako wapi?
Huyu mtoto si amekuwa hapa, yeye amekuwa.
Hebu tuende, twende.
Ai guy Junior.
Nakwambia hii nyumba itafunga.
Aki mkubwa.
Nadhani hii nyumba tulijenga na nini?
Kinara mwenye maploti, nilipata nikipata nitakuletea.
Kama ni uongo akisema uko na pesa,
Sina pesa walai, Mungu.
naweka kufuli hapa mpaka ulipe.
Sina pesa walai.
Twende.
Huyu Junior ataniua. Guy.
Ako wapi?
Mimi hata sijui.
Na landlord wewe ni mpishi.
Uko nini kwangu? Uko chakula yangu?
Ambia huyo ongeze hiyo ya nini yako nayo hapo kwa chakula.
Junior.
Unaona tabia yenye unafunza mtoto?
Sasa mimi nimekuwa nikilala kwa nyumba hata.
Hebu nisikize. Kama huyu mtoto amekula chakula yangu,
Mkubwa.
nakwambia mnalipa leo ama mtoke kwa hii plot.
Ai Musa.
Hamwezi kuwa kila siku mnanihangaisha kila siku.
Si mimi, mimi nilikuwa
Wewe omba, omba sikumbe kule hiyo chakula.
Ai, Junior, sijalipa rent miezi 3. Junior ataniua tena chakula ya landlord. Ai, yes. Ai, mkubwa. MCA Masterpiece mkubwa mwenye maploti yake. Usiweke kifuli. Naomba msamaha. Aki napiga na usiweke kifuli mkubwa. Aki huyu mtoto ni mdogo haelewi. Junior, Junior. Aki nisamee tu, nisamee.
Sikiza. Nimekupea mpaka jioni hiyo nyumba na hicho kitoto nikiwa ikiona kwa hii mlango mimi nakiua jioni.
Yes. Nisamee aki. Junior, Junior. Guy. Asante mkubwa, asante mwenye maploti.
Mkubwa ni nyanyako.
Pole pole si.
Mwacha uende upige kelele yako ya njaa huko.
Sasa pole pole.
Sisi kuliwa na kunguni na nikuliwe na njaa na landlord ako na anapika. Kesho nitamdanganya nimekufa. Yes!
So, 2 times 2,
7.
7. That's not the right answer.
Okay, try again, son. 2 times 2.
8.
No, that's not the answer. Do you have any problem? Are you okay? Do you have any stress on your mind? Do you have any stress? You have stress. So I think we should not concentrate on books. We should concentrate on first getting the stress out of your mind, okay? So I'm going to take you out. I'm going to buy you pizza. What else do you want?
Pizza.
Yes, you want pizza,
Juice.
juice, and I know you love yogurt, okay? So after that, we will come and do the mathematics, okay? Yeah, so let's go. Let's go.
Hey, Juju. Niaje? Naona umejengwa homework hapa. Sasa Junior, swali ya kwanza. 1 plus 1 ni ngapi, Junior? 1 plus 1 ni ngapi, mtu wangu?
2.
Aha, 1 plus 1 2. Hapo sawa. Aya, Junior, 2 plus 2.
7.
Ah, acha niulize tena. Junior, 2 plus 2.
8.
Tunapimana hapa, si ndio? Wewe unasikia kitu tunasema Moski?
Nasikia.
Acha nirudie ya mwisho. Junior, 2 plus 2.
8.
Cheki, tusipimane akili hapa mtoi. Unanipima mafi, si ndio? Unanipima mafi, si ndio? Unanitundura uonekani korada, si ndio? Haya. Nakuuliza mara ya mwisho, Junior, 2 plus 2.
9.
Junior, tusipimane, 2 plus 2.
10.
What? Unanipima, si ndio? Wewe unajua nalipanga do ngapi hiyo chuo yako? Unaanza kuniambia hapa 2 plus 2 ni 10. 2 plus 2 ni 10 alikufunza. Mwalimu wako alikufunza hivyo? Yeah? Haya, ndarudia mwisho, Junior. Junior, 2 plus 2. Junior, namaanishaje? 2 ongeza 2. Junior, hapa niko na mandizi moja, mbili. Nikaongeza mandizi zingine mbili. Zinakuwa mandizi ngapi?
11.
Wacha kunipima, Junior. Junior, acha kunipima. Haya. Junior, 2 ukichukua 2, Junior, 1 2 uongeze 1 2 ni ngapi? Junior, tusipimane, nakupatia dakika 2 ujuu unipatie hii jibu. Tusipimane, unajua nalipa do ngapi hiyo chuo? Eh?
3.
Huyu mtu huyu ni wa wapi? Wewe ni mtoto wa nani wewe sasa? Eh? Wewe ni mtoto wa nani, Junior? Eh? Yaani Junior, vile mimi najitolea hivi vyote wewe unaamua tu kuchukua akili ya madhako. Sikatai mamako ni mjinga, ajui 2 plus 2. Huwezi amua tu uchukue akili yangu. Junior, wewe ndo unanyonganga hizo manyongi mua cha hapo chini, si ndio? Mbona zako zinakaa zimeraruka? Wewe ndo unanyonga hizo manyongi, si ndio?
Hapana.
Wewe unanipima wewe, hatutaelewana mpaka uniambie 2 plus 2 ni ngapi. Twende huko kwa kule mshipi.
Thank you for watching this video. Na kama huja subscribe, unagoja subscribe, comment, like and share.
Acha niangalie baba anasema aje. Notice nini? Notice inatoka wapi?
Hiki kitu hiki kimeenda choo hakijamwaga maji. Wallahi nani yeye. We Junior! Junior! Junior!
Yes.
Kuja hapa.
Ango ukiniita hivyo na nguvu unanishtuanga.
Zoea hiyo sauti. Zoea hiyo sauti bwana, umesikia? Zoea hiyo sauti. Nilikwambia Junior ukienda choo unamwaga maji ndoo tatu. Wewe unanukisha ploti mzima hapa Junior. Ni nini usikiange umwage maji?
Zoea hiyo harufu. Zoea hiyo harufu. Zoea hiyo harufu.
Katoto kako na madharau.
Ati madharau. Zoea hiyo madharau. Zoea hiyo madharau. Unataka choo inuke pizza.
Itabidi nimeweza sasa.
Wapi simu yangu? Oh, Brenda. Kwani nimekaa hapa kidogo nikaanza kuota. Unajua hapo zamani kitambo wakati tulikuwa tunapigania hii nchi. Unajua wazungu walikuwa wanajaribu kukataa kuenda. Sasa unashindwa mbona walikuwa wanakataa kurudi ng'ambo huko na sisi hatukuwa na ubaya na wao, lakini tulikuwa tunataka tu tukue, yani tunaweza jitegemea sisi wenyewe. Sasa kazi. Unacheza mchezo gani? Hiyo na mwenyewe ni mchezo gani ya kwenye? Ni nini bana eh?
Mimi sijui kama ulikula chakula mbaya.
Hiyo inaweza kuwa ni chakula asubuhi.
Inaweza kuwa ni jana usiku.
Wewe keba huko pa kusema. Jana usiku. Anatapika saa asubuhi. Brenda! Brenda! Kuja hapa. Kuja hapa haraka. Hey, fanya hivi. My friend. I hope sio vile akili yangu inataka kuteleza, nifikirie vile nataka kufikiria. So before nitumie mdomo wangu kufungua ndio nikuulize nini imefanyika. Ni nini inaendelea? Brenda, Brenda, hii si wakati wa kupiga magoti kama wenye tuko kanisani. Mimi nimekuuliza swali yenye ni rahisi. Jana asubuhi nilipoingia hapa nilikuona unalala, nikasema ha? Ya, labda tu ni kulala. Sasa hivi hapa umekuwa unakunywa chai, lakini unakunywa chai ukiwa very lazy. Very very lazy. Unaanza kutapika. Mimi vile nilienda ushauri. Anaenda kwa kama rano mzima. Brenda, kama sijakuweka tu kofi, nikutandike tu kofi meno ichanganyikane na mate. Niambie ni nini ulikuwa unafanya wakati nimekuwa ushago kwa hii nyumba? Ni nini ulikuwa unafanya? Niko nakuuliza unataka kuongea? Ni nini ulikuwa unafanya? Anyway, hii hata si ugonjwa kwenda hospitali. Najua kitu ya kufanya. Wacha niingie ndani alafu nikuje nikupata hapo. Hey, kutonyaka. Wewe ni nani ndio mwenye amekunini? Brenda. Unajua nitakutandika. Mimi nitakutandika tu proper. Hata mama yako nimekuwa namtandika hapa kila wakati before akufe. Wewe pia nitakutandika tu. Ndio kupa. Wewe nitakutandika sasa hivi. Hii ujauzito umetoa wapi? Ni ya nani? Usiponiambia, wacha niingie ndani nichukue panga. Nataka nikukatekate tu vipande ndogo ndogo hivi na niende nikutupie mbwa. Mwachilie.